Sababu nilikuwa nikienda kwake, dada alikuwa ananiambia nisiingie, kuna chumba hicho ambacho alikuwa anasema tusiingie. Kwa hiyo nilikuwa nafanya usafi kote, lakini kule alikuwa hata kitu ingie, lakini sikuwahi kumuuliza. Kwa hiyo nikaachana naye tu, ila nikawa tu nafanya vitu vyote, lakini kule chumba kimoja alikuwa anatuambia tusiingie. Kwa maisha yetu kweli yalikuwa magumu kiasi cha kwamba mpaka tunaenda madukani labda hivyo ehe. Lakini baada ya dada kwenda huko kusafiri, haikuchukua muda sana, kidogo akawa anatuhudumia pale nyumbani. Kwa upande mwingine naweza nikasema kawa kama ni msaada kwetu. Mama alianza kuumwa, ndo hali pale nyumbani ikazorota, dada ndo akaamua kufanya uamuzi, lakini mama alifariki kabla.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea mikasa, matukio ambayo yanatokea kwenye jamii. Na siku ya leo tupo na dada hapa. Tupo naye mdogo wake hapa. Tunataka tufahamu mawili matatu kutoka kwake. Anafahamu vipi kuhusiana na dada yake ambaye anamiliki nyoka, na nyoka hiyo kwa mujibu wake ni kwamba imempa utajiri na anaishi maisha ya kifahari kutokana na nyoka ambayo amepewa na mganga. Sasa nikaona sio kesi, ni mtafute mdogo wake. Tumepata kazi kidogo kuweza kumpata, lakini mwisho wa siku tumeweza kufanikiwa bwana kupata mdogo wake, licha kwamba alikuwa hataki kabisa kuongea, lakini ona sasa haina haja ya kuweza kuficha ficha yale ambayo yamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Mambo vipi?
Poa.
Kwa mzima?
Mzima.
Poa kabisa.
Niko poa.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Okay, unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Amina Musa.
Amina Musa. Okay, sawa. Na yule dada ambaye anakaa na joka, anasema kwamba analala na joka, upo naye vipi?
Mi yule ni dada yangu.
Ni dada yako?
Ndio.
Unakuwa unafahamu kwamba kile ambacho kinaendelea ambacho sisi tumekiona?
Hapana, mi niliona tu mtandaoni ndio nikapata taarifa kama hizo. Hivyo binafsi nimejisikia vibaya kwa maana yule ni dada yangu. Ndio hivyo.
Okay. Sawa. Unaamini hiki ambacho watu wengi wanakiamini kwamba huenda dada yako anamiliki zile pesa za mashetani?
Kwa hapo sijajua, kila mtu na mtazamo wake. Ila na mimi naweza nikasema naamini.
Tupate utambulisho mfupi kutoka kwako. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu, lakini pia maisha yenu yapoje baada na sasa hivi, baada tu ya dadako kuwa na mali?
Sisi nyumbani tupo watatu. Dadangu ndio yule wa kwanza Latifa, wa pili ndio mimi na watatu mdogo wetu wa kiume. Kabla ya maisha, kabla yani dada hajawa vile wanavyosema kwenye mitandao, tulikuwa tuna maisha ya kawaida, hali ya kiuchumi ilikuwa ngumu nyumbani kiasi cha kwamba tulikuwa tunakosa hadi chakula. Lakini ghafla tu ndo kama hivyo dada akasafiri, mabadiliko akaanza kutokea, ndo kama hivyo.
Baada ya kusafiri mabadiliko yakaanza kutokea. Alisafiri, kwa mfano kama leo amesafiri, mabadiliko yanaanza kutokea baada ya muda gani?
Kama wiki moja hivi, haikuchukua muda sana.
Muda sana. Okay. Amesema kwamba maisha yenu yalikuwa magumu sana.
Maisha yetu kweli yalikuwa magumu kiasi cha kwamba mpaka tunaenda madukani labda hivyo ehe. Lakini baada ya dada kwenda huko kusafiri, haikuchukua muda sana, kidogo akawa anatuhudumia pale nyumbani. Kwa upande mwingine naweza nikasema kawa kama ni msaada kwetu. Ingawa watu wanamfikiria vibaya na vitu kama hivyo. Ndio.
Vipi kwenye maisha yake? Umejaribu hata kwenda kukaa kwake? Kuna kitu gani ambacho ulikiona cha kushangaza ambacho hadi sasa hivi unaweza kuamini kwamba da, kweli dada yangu kwa haya ambayo yanaongelewa na haya ambayo ameyaongea huenda ni kweli, kutokana na viwei ambavyo ulikuwa unamuona?
Kwa kweli kitu ambacho kilishanishangaza kwa sababu nilikuwa nikienda kwake, dada alikuwa ananiambia nisiingie, kuna chumba hicho ambacho alikuwa anasema tusiingie. Kwa hiyo nilikuwa nafanya usafi kote, lakini kule alikuwa hata kitu ingie, lakini sikuwahi kumuuliza. Kwa hiyo nikaachana naye tu, ila nikawa tu nafanya vitu vyote, lakini kule chumba kimoja alikuwa anatuambia tusiingie. Kwa hiyo naweza nikaamini kwamba hiyo ndio itakuwa ndio sababu kwamba kwa nini alisema kile chumba tusiingie, na vyote vile nilikuwa naingia. Ndio.
Nyumba yake vipi?
Nyumba yake mashallah mwenyewe kajitahidi pazuri. Hivyo. Mimi nahisi labda binadamu tu anamuonea wivu dada yangu.
La yeye mwenyewe akaamua kuonesha kwamba anamiliki na joka. Anamiliki joka.
Kwa upande wa joka mi sioni kama ni kuna madhara, kwa maana yeye mwenyewe hamng'ati, hamzuru. Kwa hiyo mimi naona haina shida hivyo.
Kwa hiyo ukienda pale kwake ulikuwa unaambiwa bwana, fanya usafi nyumba yote, au cheza popote pale, lakini chumba hiki hutakiwi kuingia.
Ndiyo dada mwenyewe ashawahi kuniambia, na tena kuna siku nitaka niingie akanizuia. Kwa hiyo ndo hivyo. Akaniambia humu usiingie, lakini nitamani nimuulize, sema muda anapo ulikuwa uruhusu, nikawa nimeondoka. Ila bila shaka kama nikiendelea kwenda, ipo siku nitamuuliza ili nijue.
Sawa, tunataka tumfahamu dada yako ni mtu wa namna gani.
Dada yangu kwa sababu ni mtu ambaye tulikaa nyumbani, kwa hiyo mimi namjua vizuri dadangu, hakuwa na maisha labda ya kivile. Kwa haraka haraka pale nyumbani tukahisi labda ni ana mtu ambaye anamsaidia, maana kidogo alikuwa anatusaidia nyumbani, katusaidia, katuboroshea nyumba, baadhi ya vitu pale nyumbani kavibadilisha, vikuwa kama vile vya zamani. Kwa hiyo kwa upande mwingine naweza nikasema kuna msaada mkubwa wanaotupa tofauti na mwanzoni, na pia nikajua labda kuna mtu kampata labda ndo anayemsababishia kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa mwanzo mlikuwa unajua kabisa labda amepata labda mwanaume
Kwa mwanzoni nilijua amepata mwanaume au wewe dadangu unamuonaje mwandishi?
hayupo vizuri.
Kwa hiyo nikajua labda ana mwanaume labda ambaye ndo anamsaidia, lakini baadaye ndo kama hivyo nikaona kwenye mitandao kumbe mwenzangu anatumia, naweza nikasema ushirikina, ili mradi aweze kupata pesa kwa haraka.
Wanasemaga pesa za kichawi
Pesa za kichawi bila shaka.
au za ushirikina, vyote vyote.
Ndio. Ndio.
Uliwahi sikia kwamba kabla ya hili ambalo halijatokea kwa dada yako, uliwahi sikia labda kwamba mtu anamiliki pesa za kichawi, mtu anamiliki pesa za majini, yani mtu ukimwangalia sema ah, utajiri huu una mashaka?
Na kwa upande wangu ndio nishai kusikia, maana pale kijijini kuna mzee mmoja hivi kwa jina na muhifadhi. Watu wengi wanafanya hivyo lakini wanafanikiwa. Kwa upande wa madhara sijajua madhara gani wanaoyapata. Lakini kufanikiwa wanafanikiwa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na ulikuwa naamini kwamba kuna watu wengine wakienda labda kwa mganga ili waweze kuwa tajiri wanaweza na wakafanikiwa.
Inawezekana, ingawa ndio hivyo waganga wa sasa hivi wa mchongo mchongo hawa. Lakini mganga naye anaweza akakupa utajiri kimradi tu ufuate yale masharti aliyokuambia. Kwa hiyo kwa upande wangu naamini hicho kitu kinawezekana. Ndio.
Labda tungeweza kuona kwamba we mwenyewe ungeweza kuja kujitolea au kwenda kusaidia wazazi wako, kaenda kutokana na maisha ambayo yamekuwa magumu. Tunafahamu wote ambao tumeishi kwenye hali halisi ya maisha yetu ya chini. Unaweza kaona kabisa ah, kwa nini maisha yetu yamekuwa magumu kiasi hiki? Kwa hiyo mimi nifanye jambo, na mwisho wa siku kaamkia labda ah, ngoja niende kwa mganga, labda au umeambiwa na rafiki yako kwamba nenda sehemu fulani utapata utajiri. Vipi kwa upande wako ungeweza kufanya hivyo?
Kwa upande wangu kwa kweli nisiwadanganye. Kwa upande wangu hapana. Ila binafsi labda dada kama atanipa msingi, at least labda nifanye hata biashara, basi mradi niweze kuwasaidia nyumbani.
Dada yako sasa hivi ni mtu ambaye amekuwa maarufu, lakini pia ameonyesha umaarufu wake yeye mwenyewe kutokana na kuonesha lile joka, ile nyoka ambayo anaimiliki. Baada ya kuiona ile nyoka, unaweza kuishika ile nyoka vile?
Kwa kweli mimi binafsi niliogopa na alivyomkumbatia vile, inahitaji moyo kwa kweli. Kwa upande wangu mimi siwezi. Labda mtu ambaye ameshazoea ndo anaweza kufanya hivyo.
Hata mkia tuweze kushika.
Hapana, naogopa.
Maana kama mende tu nasikia kuna baadhi ya wanawake wanaruka kweli.
Mende napo wanawake wanaogopa, inategemea na mtu sasa.
Okay.
Ndio.
Da. Tunataka tuzungumzie kuhusiana na hali halisi ya maisha yenu baada tu ya dada yenu kuwa na kipato kikubwa, anawasaidia au sio bwana, anawatoa kwenye hali yenu ya kawaida, amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye familia yenu. Vipi kuhusiana na majirani? Waliwahi kufahamu kwamba au wakamshuku dada yenu kutokana na hali halisi maisha ambayo anawasaidia nyinyi?
Kwa upande wa majirani kweli majirani walishtuka kulingana na hali ya mwanzo ya kiuchumi ilivyokuwa pale nyumbani, na kwa upande mwingine naweza kusema wanatuonea tu wivu, ndio maana wanafanya hivyo.
Walikuwa wanasemaje?
Unakuta tu labda watu wamekaa makundi, yule familia ile, mzee yule, sijui nani yule, wanakunyosheni vidole. Sisi tunaachana nao tu, tunajua binadamu ndo alivyo. Ndio.
Okay. Sawa. Uliwahi sikia labda kuna chochote kuhusiana na dada yako au dada yako akasema kwamba mdogo wangu mimi nataka uwe mtu fulani au nitakusomesha hadi hapa, Wakati unasoma labda, au chochote ambacho utakuwa unataka nitakitekeleza, na ukajiuliza dada amepata wapi hela, kabla hujafahamu hili ambalo tunalizungumza.
Kwa upande wangu mimi kipindi kile nasoma, dada ndo alivyopata na huo utajiri. Alishawahi kunipeleka shule za hizi za international hizi. Kidogo na mimi ki swala la elimu nikawa nimebadilika, sikuwa kama zamani. Kwa hiyo kwa upande fulani kama dada amenisaidia. Ndio.
Kumbe utajiri wake una manufaa kwenu eh?
Ndio, mimi sio ni shida yoyote kwa sababu hamna chochote alichokifanya zaidi ya huyo nyoka labda kulala naye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wetu hauna madhara. Ndio.
Okay. Wazazi wenu wapo?
Baba yupo ila mama ndo kama hivyo alivyosema dada aliumwaga. Kwa hiyo bahati mbaya mama amefariki.
Lakini baba yupo.
Baba yupo, ndo tupo naye.
Mama yako amefariki baada ya dada yako kuwa tajiri au kabla hajawa tajiri?
Kabla maana mama alianza kuumwa ndo hali pale nyumbani ikazorota, dada ndo akaamua kufanya uamuzi, lakini mama alifariki kabla.
Okay. Kuna mtu yote ambaye alikuwa anafahamu kwamba dada anaenda wapi? Au yeye aliwahi kukuaga labda sema mdogo wangu ngoja nifanye hivi na hivi na hivi, kwa sababu alisema kwamba alikuwa anajaribu kutafuta kazi, kazi hapati, na kila akiambiwa kuna kazi, labda kazi ya udangaji na ukiangalia dini nyinyi mmeshika kidogo, hata mtu tu wa kawaida kumwambia afanye kazi ya udangaji hawezi kufanya, lakini kutokana na the way ambavyo anaambiwa, kila mtu anamwambia hakuna kazi huko, labda ufanye kazi hiki na hiki na hiki na hiki uweze kupata hela na utapata hela, na akaamua kwenda huko.
Kwa mimi binafsi nimejifunza kwamba mtu yote anaweza akafanikiwa muda wote. Kwa hiyo tusiamini ushirikina, ingawa ushirikina upo. Hata kama yeye ndo anatumia hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu na bahati yake. Naweza nikasema hivyo.
Naweza kusema nyota pia.
Na nyota nayo, ukiona uelewe unaenda unasafisha nyota na vitu kama hivyo.
Mbona kama unampigia sana debe dada yako?
Amna, simpigii debe kwa sababu amekuwa na mchango mkubwa kwetu. Kwa hiyo anasaidia familia basi. Vingine ndo kama hivyo.
Okay. Usikiage utajiri wa kafara?
Kwa kweli utajiri wa kafara nausikia watu wanaua baba zao, mama zao, watoto, ndugu zao wa karibu. Huo nishawahi kusikia, ingawa kwenye familia labda sijawahi kuona mtu aliyefanya vitu kama hivyo.
Na baada ya kumuona dada yako sasa hivi anaishi na joka, na ile joka amesema analala nalo, na akinalala nalo utajiri wake unaongezeka na pesa anapata. Au sio bwana? Uliwahi umeishi kwake? Kuna siku ambayo uliwahi kusikia kwamba mimi siwezi kulala chumbani kwangu, nitalala chumba hiki?
Ndio dada alikuwa anatuambia hivyo hivyo, au alikuwa anasubiria usiku muda wa kulala, unashangaa mnaamka mnamkuta mtu hayupo. Asubuhi yeye ndo kwanza ili.
Okay. Alikuwa anaenda kwenye chumba chake cha siri.
Ndio.
Kwa usiku nyinyi hamjui, mnajua kabisa amelala kitandani, kumbe ameenda kulala na ile joka.
Ndio, na asubuhi anawaambieni kabisa fanyeni vyote lakini kwenye chumba msikiguse.
Kuna siku gani ambayo unahisi wewe inakuletea consequence? Yaani kuna maswali ambayo yanaibuka na haya maswali huenda labda yakajibiwa sasa hivi baada tu ya dada yako kujionyesha kwamba anaishi na nyoka, ambayo ilikutokea na ukasema dada yangu alifanya hiki na hiki na hiki, lakini sikupata majibu kwa muda huo,
Siku ambayo siwezi nikaisahau ilikuwa siku hiyo usiku, tulikuwa tunaangalia TV, dada akatuambia twendeni tukalale, kweli tukaingia mpaka chumbani. Kama unavyojua hizi simu kubwa, mtu unawasha simu usiku. Sasa kitendo cha simu yangu kuita naamka namkuta dada hayupo, ilikuwa kama saa 6 hivi. Ina maana sasa nahisi tulivolala atakuwa yeye ndo alienda. Sikutaka kufuatilia sana kwa sababu ilikuwa usiku. Kwa hiyo mimi niliongea na simu alafu nikaendelea kulala. Ndio.
na ukajua kabisa dada yangu naye, au ukajua ameenda kwa shemeji,
Kwa haraka haraka sikuweza kufikiria, ila kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, kwa hiyo nikajumlisha na yale matukio nikapata jibu, huenda alikuwa anaenda kulala kule. Ndio, chumba cha siri.
chumba cha siri.
Ndio.
Kilikuwa kimeandikwaje hadi au kiliandikwa hivyo siri? Yaani unaona unataja kwa vizuri.
Hapana, ni mlango tu wa kawaida. Hivyo yani. Hakina kama labda kimeandikwa neno pale, hapana. Ni mlango tu, chumba cha kawaida ila kimejitenga na vyumba vyote vya pale nyumbani. Ndio.
Ukiendaga kwake huwa anatamani kuendelea kubaki.
Kwa kweli nikiendaga kwake natamaniki kubaki, maana kuna maisha fulani nadhani mwenyewe unaelewa. Kutoka toka auti, mnakula vizuri, mnavaa, mnapendeza. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani hata sasa hivi niweze nikaenda, ndio. Ingawa tu kwa sasa hivi niko mbali, ila nitaenda.
Tu.
I say, sasa hivi watu wanaona kwamba tayari siri ya utajiri wenu ishafichuka kwamba dadako anaishi na nyoka, au sio bwana? Na ile nyoka ndo linalomfanya yeye aweze kuwa tajiri. Unahisi sasa hivi sura zenu mtaziweka wapi, au mtakuwa mnaonekana vipi kwa jamii?
Kwa kweli mimi sioni kama kuna madhara kwa jamii, kwa maana kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo acha tu waongee, mradi si ya kwetu yanatuendea basi, kwa sababu hakuna yoyote aliyotolewa kafara au labda mtu kapata tatizo. Hamna. Kwa hiyo kwa upande wetu si hatuna tatizo lolote. Wakitufikiria vibaya sawa, sisi tunaendelea na maisha yetu.
Na maisha yenu na maisha yanasonga, kama pesa unapata,
Ndio. Maisha yanasonga. Pesa tunapata, mambo yanaenda, sio kama vile mwanzo maisha yalivyokuwa magumu. Ndio.
pesa zina madhara.
Pesa hazina madhara.
Uamini kama ipo siku dadako mambo yatamgeuka, kwa sababu pesa zenye masharti mwisho wa siku mwisho wako mbaya.
Kwa kweli kama atamgeuka sijui, lakini ngoja tuone.
Okay. Kwa sasa hivi unaweza kumwambia nini dadako, the way ambavyo tayari tushaona kwamba dadako anamiliki joka na hilo joka ndo chanzo cha yeye kupata utajiri. Unaweza kumwambia kitu gani kuhusiana na hili?
Kwa kweli binafsi kwanza, yani kwanza naomba yani naweza nikasema hivi nikamshauri, kwa sababu kama utajiri alikuwa anautaka sikashaupata na nyumbani mali kashasaidia, kaeka akiba, biashara, maduka nini. Kwa hiyo ningeomba tu aachane navyo hivyo vitu, aendelee na mambo mengine kama inawezekana. Ndio.
Sasa atachacha nazo vipi wakati tayari ashapewa lile joka na lile joka ndo msaada wake kwake?
Ndio maana nikasema kama inawezekana aachane navyo tu, kwa sababu alichokuwa anakitaka ameshakipata.
Ameshakipata.
Ndio.
Okay. Na endapo utamuona mganga wake ambaye alimsaidia dadako hadi maisha yenu yakanyanyuka, yeye pia akaitwa mtu tajiri, akaitwa bosi, watu wanamheshimu, anaishi sehemu nzuri, maisha mazuri, au sio bwana, anatembelea gari, na wewe pia ukienda pale kwake una enjoy tabasamu kama lote. Utamwambia nini huyo mganga aliyemsaidia dadako?
Kwa kweli mganga nitamshukuru, kwa maana jamani maisha yetu mwanzoni yalikuwa magumu sana sana, kiasi cha kwamba hata milo mitatu yenyewe muda mwingine tunakuwa hatupati kwa wakati. Kwa hiyo mganga kama mganga nitamshukuru, pongezi zake na yeye atapewa, maana amefanya kitu cha muhimu kwa upande wetu. Ndio.
Ndio hicho ambacho utaweza kumpa. Na wewe mwenyewe akikwambia njoo nafasi yako ipo, akiangalia nyota yako, nyota inaita.
Kwa kweli mimi naogopa.
Hawezi kukupa kama joka kama dada yako. Anaweza labda akakubadilisha masharti.
Labda anipe kitu kingine, ila kwa kweli mimi naogopa nyoka.
Una moyo lakini moyo una moyo wa subira.
Moyo nao. Mtangazaji bwana. Moyo.
Una moyo ule kama uliokuwa nao dada yako. Anaongea kwa confidence kabisa.
Na yule ni ndugu yangu, kama yule kaweza na mimi pia nitaweza.
Si pesa hizi
Ndio. Pesa sio masiara.
hadi watu wanahamia upande wa pili.
Ndio hivyo, ni harakati tu za utafutaji.
Vipi kuhusiana na dini? Dada yako ni mtu ambaye yupo kwenye dini vizuri, alikuwa kwenye dini vizuri, au familia yenu ilikuwa kwenye dini vizuri, lakini kwa sasa hivi kwa hiki ambacho amekionesha, unahisi watu watakuwa wanamwamini kweli kwamba hata akienda labda kuswali watasema huyu naye ni mnafiki tu? Unahisi watu watakuwa wanamwamini?
Kwa upande wa dini si ni Waislamu. Kwa hiyo mimi sioni tatizo. Kama akiona msikiti huu labda wamemtenga, anaweza akaenda sehemu nyingine, mambo mengine akaendelea. Na sidhani kama inaweza ikatokea hivyo, hawawezi wakamkataa.
Misikiti ipo mingi.
Misikiti ipo mingi bana. Akiona haelewi, hata nyumbani anaweza akafanya ibada.
Fanya ibada. Okay, kweli, kwa sababu mwanamke popote anafanya ibada.
Ndio, hata nyumbani anaweza akafanya ibada.
Okay. Sawa. Nasikia ni mtu fulani hivi ambaye anasaidia sana watu kama jamii hivi mayatima. Kwa nini anaamua kufanya hivyo, kuwasaidia mayatima na watu ambao hawajiwezi?
Mi kwa upande wangu naweza nikasema anasaidia kwa sababu yeye mwenyewe alishapitia shida. Kwa hiyo akisikia mtu ana shida, ile shida anakuwa kama anaijua. Kwa hiyo ndio maana anakuwa mtu mmoja ambaye anapenda sana kujitoa. Naweza nikasema hivyo.
Okay.
Kwa sababu yeye mwenyewe shida kama hizo ashapitia sana, tushateseka sana. Kwa sasa hivi alhamdulillah mambo yanaenda.
Hivi kuna kipindi ambacho uliwahi jiuliza dadangu amepata wapi utajiri?
Kwa kweli kwa haraka haraka kwa mwanzoni sikuwahi kujiuliza kwa sababu alikuwa anatusaidia. Kwa hiyo sikujiuliza sana, ila nilijiuliza nilivyoenda kwake. Baada ya kuona masharti mengi, hapo ndo kidogo nikajiuliza.
Okay. Na kuona ile jumba.
Na lile jumba, magari, kwa na vitu kama hivyo kidogo nilishangaa, ila kwa mwanzoni mwanzoni sikuweza kujiuliza kwa sababu alikuwa ni kama msaada kwetu.
Na majibu yalikujaje?
Majibu ya nani ya dada?
Ya kwako wewe ambao ulikuwa unajiuliza hadi baadaye unashangaa utapata jibu, ah, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi.
Majibu alikuja baada ya kuona ile video mtandaoni, ndo kidogo hapo nikaamini kumbe ni kweli, na alivyokuwa anamshika yule nyoka basi nikaamini.
Kaunganisha matukio.
Nikaunganisha nikasema labda ni kweli inawezekana.
Dadako ana moyo.
Sana.
Anashika vile.
Ndio hivyo ndugu yangu, sio utafanyaje? Ndio.
Watu wanapata utajiri tofauti tofauti. Kuna watu wengine labda anaweza kumiliki utajiri wa majini, utajiri huo ambao dadako anamiliki, au sio? Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine lao pia wanamiliki utajiri wengine, labda anajitoa mwenyewe, anajilipua mwenyewe, anaitaga hivyo. Wewe kama wewe kwa sasa hivi ungeweza kumshauri dadako afanye kitu gani zaidi ili watu wengine wasimjaji sana?
Mi binafsi kwamba kwanza ningemshauri kwanza amrudie Mungu wake. Kama kuna chochote alichokosea asifanye tena. Kama utajiri ndo kama hivyo alishaupata, basi aachane nao, arudi tena kwa Mungu, akatubu. Mungu wetu ni wa msamaha, anaweza akasamehewa, mambo mengine akaendelea. Ndio.
Yes. Sawa. Uliwahi sikia labda kwa majirani wanamzungumzia vibaya dada yako kutokana na utajiri wake?
Kwa majirani ndio lazima wamzungumzie. Walikuwa wanamzungumzia, nishawahi kusikia. Binafsi kama familia nilijisikia vibaya, ingawa sikuweza kuwafuata maana wengine ni watu wazima. Kwa hiyo unasikia maneno unayapuuzia tu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Dada yako aliwahi kukwambia kitu chochote ambacho kinahusiana na hili ambalo tunalizungumza siku ya leo?
Kwa kweli dada ni msiri, hajawahi kuniambia chochote. Yeye alichoniambia tu, mdogo wangu, jitahidi tu labda nikikufungulia biashara fulani na wewe upambane nayo, basi hajawahi kuniambia chochote kwa kweli.
I see. Bwana, tupo na mdogo wake na yule dada ambaye anamiliki nyoka ambayo inampa utajiri na tema pesa, au sio bwana? Tupo naye hapo kwa ajili tu ya kupata mawili matatu kutoka kwake. Naambiwa chanzo cha yote ni umaskini. Hakika umaskini ni mbaya siku zote, unaweza ukakosa vitu vya muhimu, vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa kuvipata ukakosa na ukajutia kwa nini umezaliwa kwenye hiyo familia. Vipi kuhusiana na wadogo zako? Wadogo zako baada ya kuona hili, labda kwa dada yako, mdogo wako labda wa mwisho, baada ya kuona hiki, dada yangu yupo hivi, yupo hivi, unahisi mdogo wako atakuwa upande gani? Atakuwa upande wako au atajitenga?
Kuhusu upande hapo sijajua, maana sijawahi kumuuliza. Ila mdogo wetu yupo.
Okay. Sawa. Na kuhusiana na baba?
Baba naye yupo, kamfungulia duka, yupo na biashara zake, muda mwingi waga anasafiri safiri. Kwa ndo hivyo.
Na sasa hivi baada ya kusikia ile anakuja kugundua labda kumbe mwanangu utajiri wote umetokana na ile nyoka. Utajiri wote umetoka kwa mganga. Unahisi atajisikiaje? Au kitu gani atakaza kama ambavyo wanakaza watu wengine, au huenda labda anafahamu babako afu wewe ulikuwa ufahamu?
Naweza nikasema hivyo, pengine baba na dada walikuwa wanajua, ingawa sisi kama watoto walituficha. Kwa hiyo naona hata baba mwenyewe labda akija kufahamu labda, sidhani kama atashtuka sana, maana dada na baba walikuwa beneti sana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mama na dada, baba na dada walikuwa Bennett. Na mara nyingi walikuwa wanazungumza.
Mara nyingi nilikuwa wanazungumza kipindi hicho dada kasafiri, wanawasiliana kwenye simu. Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo baba na dada bila shaka watakuwa wanajua chochote kinachoendelea. Ndio.
Mimi nataka nijue tu hivi kweli dada hadi amekuwa tajiri kiasi kile, hakuna mtu mmoja ambaye anafahamu siri yake kweli?
Hiyo lazima katika familia hata mmoja tu atajua, atamdokezea. Siku ya kidoda anahamisha kwa mwingine. Ndio.
Ili wote mfahamu.
Ndio.
Ushauri wa muhimu.
Kabisa.
Unaweza kaongea kama mazuri kumbe yana siri yake.
Ndio hivyo, aibu tu.
Okay.
Okay, sawa. Tupe neno moja kwa mashabiki au kwa watu ambao wanakutizama kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza. Watu wengi wanaamini kwamba ili uwe tajiri basi fanya kazi kwa nguvu. Lakini pia ili uwe tajiri kuna wengine ambao wanapiga shortcut kama ambavyo ilivyotokea kwa dada yako. Na dada yako anasema kwamba nimeenda kufanya hivyo kutokana na maisha halisi. Kila nikitafuta kazi naambiwa hamna kazi, labda uende ukajiuze au sio uwe mdangaji ndo at least utaweza kupata chochote kikapita mdomoni, au sio bwana. Nikaamua kwenda kwa mganga, na alivyoenda vile rafiki yake ndo aliyemshawishi kwenda kwa mganga, na mwisho wa siku haya ndo tunayoyazungumza.
Kwa kweli mimi nawashauri Watanzania wenzangu tusitumie njia za shortcut. Kama unaona maisha magumu, maisha magumu ni kote. We pambana, kama una kazi yako jitahidi kumeki hela zako, fungua hata biashara. Kazi sasa hivi ziko nyingi, kuna kufagia, kuna kuchoma vitumbua, sijui kuna kazi gani, ulinzi huko. Kwa hiyo tujitahidi tufanye kazi kwa mikono yetu, basi mambo mengine yatatunyoka.
Mimi nitakutafuta tena siku nyingine ili tuweze kufahamu kinachoendelea. Utakuwa unanipa siri moja moja, uongo? Au utanyimwa?
Naogopa.
Unaogopa dadako au unahisi akiona dadako atakumind?
Anaweza akajisikia vibaya.
Akisikia vibaya ukakosa matunzo au vitu muhimu.
Unashangaa nakuwa ng'ombe wa kafara, ndo mimi sasa nahamia kwangu.
Hapana bwana.
Kwa hiyo siwezi nikasema. Ndio.
Sasa hivi unachotakiwa kufanya sasa hivi ili kujikinga mwenyewe ni nini?
Kujikinga yani.
Sasa hivi si ushaongea hivi, labda dadako akija kuyaona haya mambo ambayo umeyazungumza, ili ujikinge mwenyewe inabidi ufanye nini?
Kwa mimi sijaona chochote kibaya nilichoongea kuhusu yeye. Ni kama nimeshauri tu wenzangu basi. Kwa hiyo sidhani kama atamaindi sana, maana yeye mwenyewe anajua kama sasa hivi familia kama familia inatafutwa ili kama kuhojiwa vitu kama hivyo vijulikane. Kwa hiyo sidhani kama atanichukia labda au atafanyaje, hapana.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Bwana unaitwa nani?
Amina Musa.
Amina Musa.
Ndio.
Tulikuwa bwana na Amina Musa ametupa mawili matatu kuhusiana na yule dada ambaye anamiliki nyoka, nyoka ambayo inampa utajiri. Bwana, katika maisha kuna vitu vingi sana, utajiri una mambo mengi sana. Hasa wewe ambaye hutaki kuwa jasiri, mwisho wa siku ndo tunakuwa tunakutana kutana kama hivi. Watu ambao wana ujasiri mkubwa ndo hao ambao wanamiliki nyoka nyumbani kwao, wanaishi maisha mazuri, na mwisho wa siku sijakwambia ufanye hivyo, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu bwana. Usikasema bwana mtangazaji anachochea hiki kitu ambacho kimetokea. Mimi sijakwambia ufanye hivyo. Cha msingi uwe jasiri, ufanya kazi. Au sio? Ukifanya kazi utapata pesa, au sio? Uongo madam?
Kweli kabisa.
Yes, bwana, hii ni Maks Media. Kazi yetu kubwa ni kusogezea matukio mikasa ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama subscribe.